Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Anajishaua shaua, anaringaringa ukimuona, shepu yake boksi la karata,
Tunaisikiliza hapo ama ulikuwa unaisikiliza ya Boksi la Karata kutoka kwa Babloom Kisauji akiwa na Hamadai.
anajishaua.
Karibu sana wewe ambaye unasikiliza na vile vile unatazama kupitia TBC 1. Tunaye mzee hapa Babloom Kisauji. Hivi mzee unaitwa Babloom Kisauji, Seif Kisauji ama nini? Karibu kwanza mzee wangu. Au neno kwanza mzee nimekosea?
Nalichukua lina heshima yake.
Okay.
Sema kakaangu wa kwanza akisikia atakuwa, maana sisi tumezaliwa 11, mimi wa mwisho. Sasa nikiitwa mzee kakaangu ataitwa nani?
Bana, mpo 11.
Kijana wa zamani.
Kijana wa zamani.
Yeah.
Kwa hiyo tupige kijana wa zamani.
Baba wa kambo wa mjini.
Mzee. Sasa tunapigaje? Mimi napiga Babloom Kisauji.
All right, all right, all right, all right.
Nasema mpo 11.
Kwenye kizazi chetu ya.
Na wewe ndo wa mwisho.
Mimi wa mwisho.
Kaka yupo?
Yupo alhamdulillah.
Bana.
Baadhi wametangulia mbele ya haki, ndio dunia. Yeah.
Bana, hongereni sana.
Nashukuru, asante.
Si mchezo, 11 na wewe ndio wa mwisho.
Yeah, the last born.
Kwa hiyo tofauti na Seif Kisauji ni nani? Ama ndo alikuwa mzee?
No, mimi naitwa Seif Kasim Salim Kisauji. Kwa hiyo Kisauji jina la ukoo.
Aha. Okay, Kisauji ni jina la ukoo.
Yeah.
Na hii Babloom Kisauji ni kwaje?
Mimi nilianzisha bendi ndio nikaiita Bablo.
Ile zamani ya taarab.
Ndio ile.
Wewe ndo ulikuwa mmiliki kabisa.
Ndio mimi.
Na pia vile vile ulikuwa ni mwimbaji.
Mwimbaji, mtunzi, mpiga vyombo, yani mimi kona zote nipo yani.
Kabla tuja kwenda kwenye Babloom hapo, tutaigusia vile vile, tutakumbuka. Hebu tuambie hii ni muziki wa aina gani sasa umetoka? Kijana wa zamani na kijana wa sasa, Hamadai na Babloom Kisauji.
Hamadai nampenda sana mtoto huyo. Ana feeling, yuko vizuri.
Unaweza ukasogelea mic hapa kidogo. Kijana wa zamani.
Nisogee mimi. All right. All right, all right.
Yes. Umesema unampenda sana, na feeling nzuri Hamadai.
Yeah, mwanangu sana yule mtoto. Nimeanza kumfeel kabla hatujajuana. Kwa hiyo nikamwita, nikamwambia hapana, mimi nakuelewa. Yeah.
Na kikatokea kitu hiko.
Hiki tena mara hiki cha pili, hiki cha kwanza alikuwa nimefanya nayo lakini akapata dharura ikabidi nikaitoa peke yangu, inaitwa Just a Friend.
Just a friend.
Yeah.
Ujumbe ambao umo ni kwa kile ambacho kinatokea sasa hivi kwenye mitandao, watu kujibizana na wewe, au ilikuwa kabla ya hii ulikuwa umefikiria kutengeneza wimbo kama huu?
No, beat hii ilikuwepo karibu mwaka na nusu. Nishaimba vitu vingi ndani yake afu na delete, naona haijakaa poa. Lakini ikatokea reason kutoka TikTok, nikapata feeling kama mwanamuziki, basi nikasema hapana, hapa vitaendana hivi.
Na huyo mtu ulikuwa ni maumbile yake mabovu, mpaka ukasema na hasira za maumbile ndio maana anabishana naye.
Wajua hiki kijiskendo ni kifupi, sikuwa na nia hiyo. Mimi niliposti maswala haya nani, niliposti kama kuchekesha watu vile kimitandao, yani naitumia mitandao kinamna hiyo. Niliposti kitu nilisema mimi sihami Bongo. Mimi wala Bongo sihami, nikaishi wapi? Mshahara wangu 300,000, langu kwa siku 15,000, kwa mwezi 450,000 hiyo. Sigara 3,000, 90,000 hizo. Drinks, maji, juice, soda, sijui kufanya nini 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 30,000. Ukipiga ulabu ulabu kidogo kwa 10,000 kwa siku, siku nyingine zaidi 300,000. Acha hiyo 300,000. Umeme 50,000, maji DAWASA 15,000, sijui petroli ile ukitaka 10,000 kwa siku 300,000. Kodi ya nyumba 300,000. Vocha 2,000 kwa siku, utakuja kukutana na shilingi 60,000 hapo. Hapo hujamwita Sasha cha usiku wala mbulula. Mara 4 kwa mwezi 120,000. Misiba bado, harusi, birthday, wale wanaomba vocha pembeni. Jumla hapo 1,685,000. Sasa nchi gani atanielewa? Sihami Bongo mimi, sihami. Lai sihami. Sasa ile nilipoiposti TikTok kuna vikijidogodogo, age yake ndogo, mimi namzaa. Ndo akacomment kama kunikashifu vile kwamba ushazeeka huku hakukufai, sijui rudi kwa Mola wako, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wapenzi wakaanza kumwambia humu usilete udini. Kwa hiyo wakamchamba chamba, wengine wakatukana, mpaka mwisho wakanambia bwana wewe mjibu mwenyewe huyu. Lakini mi huwa sikurupuki, nikaingia kwanza peji yake nikaichunguza. Nikakuta kaposti mipira Barcelona, sijui Man U. Kaona ndio nikamwambia bwana sawa mzee, nimekuelewa, lakini wewe unasema peji yako ni clean sana, lakini mimi nimeona umeposti mipira, eh? Kwa kwanza mimi nilikwambia lini nimehama kwa Mola wangu? Mimi sijawahi kuhama kwa Mola tangu nimezaliwa.
Labda kama wewe ulinihamisha nirudishe, unaona? Lakini wewe unaposti mipira. Sasa mbona wewe peji yako ina Barcelona na nini? Mpaka ile DP umeweka makombe hivi. Sasa mimi namwambia familia ya TikTok huiwezi. Mimi naijua mitandao tangu 1997, niko Marekani. Sio mshamba wa mitandao. Mimi niko Marekani mwaka 98 ndio simu za tochi zinaingia huku. Nashangaa mimi niko kule naambiwa sasa hivi watu wana simu za mkononi Bongo. Nikasema ni maendeleo makubwa, lakini nilianza kuiona mapema. Sasa namwambia TikTok ni ya Mchina. Simu yangu bando langu. Wewe unaniambia nihame. Hii TikTok ingekuwa babako, si ungenitia kisu cha kwapa wewe. Sasa sijui unaelewa vizuri. Walikuwa watatu ndo fupi fupi na kutaja. Sasa nikamwambia mitandao hii TikTok huiwezi. Lakini humu usimpangie mtu aishi vipi. Kwa sababu je, kama mimi yani utu uzima wangu, furaha yangu ni humu, nihame, nife kwa hiyo.
Yule mwingine naye.
Sasa kuna dada mmoja age kidogo kama miaka 35 hivi na ngapi, ana mashungi shungi, akaingia. We mzee naye ukiambiwa elewa, ajifanya sijui nani. Naambia mimi sio mchambaji moyoni, nasema mimi sio mchambaji, mimi nimekueleza ukweli, mimi sina mambo ya kuchamba chamba. Lakini nikasema huyu pia simjibu. Sasa mimi mara nyingi nikiwa naenda mswalani ndo napata feeling, sijui nina tabia gani.
Kila mtu ana sehemu yake ya kupata ya mawazo hivi.
Umeona? Kwa hiyo nikiwa nanyoa ndevu pale au mahitaji mengine ndo najua na basi najiwekea pale ndo nikamjibu yule dada. Namjibu namwambia, ninawaambia wapenzi, jamani kuna dada ka comment kwenye peji yangu. Lakini nikasema kabla ya kumjibu ngoja nimchunguze peji yake ni nani. Kwa nikakuta kaposti passport size nyingi nyingi nyingi, nikawa na scroll na changa, nikakutana na picha moja kapiga full. Ile picha kuichunguza ndo nikamwona kumbe ana shape la box la karata. Sasa mimi nikasema jamani, huyu mimi sibishani naye, huyu ana hasira za maumbile.
Na ukaona haitoshi ukapeleka kwenye muziki sasa.
Ile sasa ndo ikanipa feeling. Watoto wangu wote wakawa hawanisemeshi, hawana kawaida ya kukaa muda mrefu. Kumbe wanajadili wao kwa wao kwamba mzee anatupeleka wapi. Kumbe haikuwa hiari yangu. Lakini nikawajibu kwa busara. Alafu usiku huo huo ndo tukatunga na nyimbo kwa hasira. Maneno ya hasira yanakuja matamu sana.
Lakini sasa huoni sasa maneno ya hasira unapeleka kwa jamii yote inakuwa ni shida kama ukitunga wimbo ambao utakuwa pengine una mushkeli.
Hakuna nyimbo itakayoweza kugusa jamii yote ikawa bora. Hakuna duniani. Itamgusa huyu kivizuri, huyu itamgusa kivibaya. Ndio maana unakuta kuna rusha roho, au sio?
Pamoja na hivyo, kwa sababu huwezi kutoa wimbo ambao pengine utamtukana tu mtu. Matusi hayafai kwa jamii.
Ndio.
Matusi hayafai kwa jamii. Sasa hiyo inakuwaje?
Hii sio tusi, box la karata sio tusi.
Ndio, yani kwamba ukiwa kila kinachokugusa wewe kwa hasira unaenda studio. Maana kuna nyimbo nyingine pengine hazipo kwenye vyombo vya habari. Hizo pengine zipo studio ambazo ziko za wazi wazi. Je, bahati mbaya zikiwa zinasikika kwenye ulimwengu wa mitandao kama hii, pengine zisipigwe kwenye redio lakini zikisambaa kwenye mitandao hivi, watu binafsi huoni kwamba jamii itakuwa
Kwa utu uzima wetu sisi hatutathubutu kutunga matusi. Tutatunga hekima tu. Hatuwezi kuwa perfect 100%. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu isifike kwamba mpaka tukachukiwa. Sisi nia yetu ni kuburudisha jamii.
Ni kwenye tukirudi nyuma kwenye kwanza, Bablum iko wapi?
Bablum ipo, tulihama tu kumitaani kwetu tunakoishi kwenye Gate Collection. Tunaishi sana kwenye mahoteli ya kitalii. Umeona? Tunapiga kwenye kazi za contract. Tumekaa sana Kempinski kwa wakati ule 2005 kule New Africa Hotel. Sasa hivi tuko Tiffany Diamond Hotel Posta pale Makunganya Street. Karibu na Bilkana zilipovunjwa pale. Kwa hiyo kazi zetu ziko kule sana.
Hazisikiki sasa kabisa kwenye radio. Kwa nini?
Tulijitoa kwenye masuala hayo kwa sababu dunia sio jiwe. Kama tulivuma miaka ile na Mungu ameleta kitu kingine. Mimi napenda maendeleo. Walianza kina Salmu Abdalla, kina Mbaraka Mwinshehe, wakaja kina sijui Bichuka, wakaja kina Alichoki. Dunia lazima ibadilike. Hawezi kubaki kisauji kisauji maisha yote, hapana. Kwa hiyo mimi nafurahia maendeleo ya muziki. Kwa hiyo itakapotokea nafasi na mimi nimo, nitakuwemo. Do what the Romans are doing, au sio? Mimi nawashauri tu wazee wenzangu wasikubali kwamba hao tumeshindwa. Hapana, jitahidi.
Taka tupe maelezo kidogo juu ya muziki ufuatao hivi, maana kulikuwa na utata fulani hivi.
Iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Asu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Tumepiga huo makusudi kidogo, wimbo huu wa Asu, wimbo maarufu sana huu. Of course kuna akitajwa Abdul Misambano anatajwa na Bablum kwa sababu Abdul alikuwepo huko, alianzia huko. Lakini kwenye umiliki halisi, kwanza wakati Abdul na wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa Bablum ama ulikuwa ni wimbo wake? Achana na hayo ya nyuma ya pazia kwanza, kwa tafsiri, wakati na wimbo ulikuwa ni wa Bablum ama ulikuwa ni wake?
Ulikuwa ni wa Bablum.
Ulikuwa ni wa Bablum. Okay. Sasa mmiliki halali ni nani wa wimbo? Maana ulisikika kama Abduli, inaonekana ni wimbo wake Abdul Misambano na PC Bablum, umeelewa? Lakini vile vile Bablum sio wake tena, kulikuwa na mwenyewe ni yupi na imekuwaje mzee Kisauji? Mzee wa zamani
Hivi kijana wa zamani.
Kijana wa zamani, kijana wa zamani.
Hiki ni vijimambo hivi vilitokea kwa sababu Bablum nani Misambano walipofukuzwa Toti walikuwa 7, mimi nikawachukua wote.
Ako kumbe alianza Toti.
Yes. Bablu nani Misambano alitokea Burundi.
Msogea hapo kwenye
Alitokea Burundi. Umeona? Walikuja sio na bendi gani hapa wakapiga mpambano na Toti kipindi hicho. Kwa hiyo akabaki yeye. Kwa hiyo akachukuliwa na Toti. Unaona?
Walitokea Burundi.
Yes.
Ina maana yeye ni mtu wa Burundi.
Sijui, umeweza wewe kwani ukiishi Marekani wewe mtu wa Marekani, mimi siwezi kujua.
Yaani naona kuna kitu kingine kinakuja hapo.
Hapana. Undani zaidi si ufahamu, lakini mimi najua ni Mtanzania. Yeah. Kwa hiyo mimi wakati natoka Marekani nilipata idea kuhamisha bendi kutoka Tanga kuileta Dar es Salaam.
Bablum mwanzo ulikuwa ni Tanga.
Tumezaliwa Tanga Bablum. Sasa kina Hussein Kibao marehemu Altajiruna wote walikuwa kule wakafukuzwa Toti. Mimi nikawachukua wote 7, kina Brako Wachite Tosa sijui yule nani wachekeshaji, nikawachukua wote. Na Misambano akiwemo. Kwa hiyo yeye akatuletea yale maneno na sauti zile za Asu.
Ndio hiyo kwanza alipotoka Burundi akaenda Toti. Toti ndo akaenda. Okay. Na baadaye na sasa hivi tena yupo Toti huko.
Yuko Toti ya. Kwa hiyo alipokuja pale akawa anaimba imba hii tutengenezeni hii nyimbo, sisi ndo tukaitengeneza ikawa hiyo Asu. Kwa sababu yeye ni mzuri, ana sauti nzuri, anaimba vizuri, lakini kwenye masuala ya instruments tukafanya sisi, tukageuza ile mpaka ikawa. Kwa hiyo wakati huo hatujui, sisi tukajua kwamba yeye ndo ametuletea. Kwa hiyo na miaka ya nyuma hakuna hizo masuala ya copyright. Kwa kila anayetunga pale, kwa sababu unalipwa kila unapokuja Bablum, ina maana kila unachokitunga ni kama wewe hapa sasa hivi uko TBC, ina maana huwezi kuondoka na makabrasha utakayofanya kazi, utayaacha. Ndio vitu vilivyokuwa. Kwa hiyo baadaye sasa tukaja tukasikia tetesi, tulipoitoa ile nyimbo ikavuka mipaka. Ikaenda kufika Burundi, ndio mwenyewe akajitokeza. Mimi narudi Marekani mwaka 99 ndo akanipa hiyo taarifa kwamba bwana, mimi nyimbo ni ya kwangu, huyu alikuwa ni mwanamuziki wangu Burundi, na akanitumia cassette. Kipindi hicho hata hizi CD nini hakuna. Akanitumia cassette na nyimbo hiyo ya Asu, nikaisikiliza Asu iliyopigwa Burundi. Lakini anambia mimi nimefurahi mlivyoiboresha. Asu ni Asumini, ni mke wangu wa ndoa. Jamaa anaitwa Abasi Abakoe, alikuwa na bendi kule na mke wake aliondoka, ndo akatunga ile nyimbo Nihurumie Asu wangu. Mke wake anaitwa Asumini. Kanipa hiyo story. Nikamwambia da, sisi hatukujua, sisi tumeletewa tu, tumeambiwa ametunga Misambano. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia sawa, sema no, mimi nimefurahi kuanzia leo mali yenu, nimefurahi mke wangu karudi nyumbani, mmerekebisha ndoa.
Wimbo umeleta impact hiyo.
Yes, umeelewa? Anaambia mimi nimefurahi, sina kinyongo, mali yenu. Unaona? Sasa katika kuhojiwa tena baadaye na sisi tukasema hatusemi. Masababu maadamu Misambano inampa riziki, anaishi duniani, ndio haki yake. Kwa hiyo tukanyamaza kimya. Umeelewa? Tumenyamaza kimya, akala maisha yake. Hiyo ni mwaka gani? 2000. Hasa kufika kwenye 2016 10 na ngapi hapa, kuna siku Misambano nampenda sana, lakini kuna siku alinikosea adabu. Alikuwa anapiga Isha Mashauzi Mango Garden pale. Kwa hiyo nampenda mpaka kesho, wala nilimsamehe siku ile ile. Lakini alifanya kitu ambacho sio kizuri, kwamba mimi nawalea wadigo wenzangu nawaachia wanaimba nyimbo yake, Asu wa Tanga wanatunzwa wanapata nini, wewe ndo unawalea wadigo. Mimi nikajiuliza, mbona sisi tumekuhifadhi miaka 10 na upate jina ule riziki yako. Leo mzee Sultani kwenda kuimba nyimbo fulani au Hamida kwenda kuimba nyimbo yako unalaumu.
Unatukana, unaenda hata mimi mkurugenzi wako unaniambia na wale wadigo wenzangu. Ati nitawashtaki. Naambia usipowashtaki nakupa miezi miwili nitakushtaki mimi. Sasa hivi ndo ninavyomshtaki.
Kwa hiyo ndo maana ukaamua kuyaweka hadharani. Siri ziwe hadharani.
Nikamtafuta huyo Abasi Abakoi for 5 years na ninayo mahojiano yake yako YouTube, ameongea live.
Niliona vile huko.
Ukweli wake wote. Sasa namwambia sometimes Misambano, hii riziki ya mtu inakuponza, ndio maana mimi nakupenda Misambano. Nishamuita ninapofanya kazi mimi New Africa Hotel. Namwambia njoo huku, huku ndo riziki yako pengine ipo, huku ndo ulikopatia jina. Usitoke Toti, lakini njoo huku upate tunaweza tukafanya jambo mwanangu.
Mara moja moja wewe unakuja kupiga.
Alikuja siku moja, piu.
Sasa hivi vipi mahusiano yako na Abdul Misambano baada ya wewe kusema hili na kama rapsha rapsha kutokea hivi lazima.
Hili ni jambo la kijamii kwa sababu nafikiri ni ukweli. Tumefikia mahali tuseme ukweli. Misambano hata mwezi wa jana nilikuwa naye hapa Basata. Tukutana wasanii wa upande wa Taarab na nini.
Ukampa mkono fresh.
Tumeongea sana na picha tumepiga nini. Tunaongea vizuri tu. Na nampenda, ni sio kwamba namchukia.
Haja kumind hivi vipi kijana wa zamani kama umeleta mambo ya unoko hivi.
Sasa kumind si ningemind mimi, angenimind siku zile aliposema maneno hayo kwamba unawalea wadigo wenzako.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wanasema vijana wanakushauri mzee, lakini hutaki kushaurika. Pamoja na kuwa umeanzia Marekani nini nini, lakini bado unao.
Hivi alotengeza TikTok alisema ni ya watu fulani au watu wajiheshimu au watu wafanye nini? Si mtu afanye anachotaka jamani. We dada, kama vipi we njoo inbox, lakini usije utanisumbua. So you are not my type. Usije. Posti vitu vyako mpaka thamani hatuijui. Sitoki humu. Sitoki asilani. Hata je mjomba wako.
Mzee unamchana mtu. Kijana anasema bana, mzee unatakiwa utulie hivi, ukae kwenye baraza la kahawa, piga msuli wako fresh, mikono umeikumbata hivi, unatulia na wazee wenzako, mnaangalia nchi inaendaje nini. Wewe kutwa nzima upo na simu, tena umesema ukiwa faraga sehemu fulani hivi ndani hivi kwenye bafu msalani hivi, tena upo na taulo, leo huja kuja nalo, maana ile taulo lako kama hivyo mapunda unaliweka hivi tap,
Msalani. Taulo nimenyang'anywa na traffic taulo hapo. Kuja nayo.
unajipiga. Ehe, nani aliyotengeneza TikTok? Nani amesema nini nini? Mzee, hiyo vipi hiyo? Wazee wenzako wanasemaje?
Unajua vijana bila wazee hamwezi kuishi vijana. Yaani hakuna dunia itakwenda. Hakuna. Kwanza mimi ninachoamini ni kwamba mitandao ya kijamii sisi tunaienjoy zaidi kuliko vijana. Vijana watakiwa waitumie mitandao ya kijamii kwa maslahi. Not just for fun. Fun is for old people like me.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii ikitumika fun for old people like you.
Yes. Yes, kwa sababu huu ni muda wenu wa kutengeza pesa, nyinyi mnapoteza muda. Mimi nishatengeza pesa na hela, sasa hivi natumia.
Kwa hiyo mzee wewe uko fresh.
Niko safi sana.
Ndio maana umepiga only good vibes only.
Only good vibes mimi sina mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho ni ma TikTok tu.
Yes. Sasa kama watoto nishapata, ama kujenga nishajenga. Nafanya nini? Nimebaki na Mola wangu na starehe zangu za dunia. You have guys, kids struggle, mitandao iingizie pesa.
Na Mungu umeshaomba msamaha.
Mimi naishi na Mungu, hata hapa niko na Mungu. Hapa niko naye.
Maana umefanya mambo mengi inaonekana. Kwanza ujana wako ilikuwaje mzee? Yaani tupate picha ilikuwaje enzi hizo?
No, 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 no. Dunia sio jiwe. Ona, ngoja sikiza. Unavyoishi wewe sio, you cannot be me, I cannot be you.
Of course.
Au sio? Kama babako aliishia uzee wake kama mchawi, na mimi niwe mchawi.
Haiwezekani mzee Kisoji hiyo.
Sasa babako anashinda kwenye baraza la kahawa, na mimi nishinde.
Sasa hizo si ndo mazingira ya wazee.
Siishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea.
Kwa hiyo unaenda sambamba na dunia hii.
Jinafasi. Nyinyi mkinikuta mimi kwanza pale ninapo perform mfano, yani na perform. I say.
Kalisha vijana wote, kalisha yani.
Njooni Tiffany Diamond kila Ijumaa, njooni Tiffany pale Posta. Saa 12 show zetu si za kiutu uzima.
12 jioni.
Sasa nilijua na wewe show zako kama zile za vijana zile.
Hizo napiga mimi.
Mikono juu.
Ah, nisipige vipi?
Hizo zipo.
Ah, ukinikuta ngoja nikuonyeshe mfano. Amina njoo mtume akina Aisha, mwambie Aisha aje.
Ina Aisha, mwambie Aisha aje. Oh,
Kama hataki usimbembeleze, basi mwambie asi.
mwambie asije.
Najua alikuwa ananipatia, akaniongopea, tunda langu cheza ananipatia.
Kama mzee baba. Oyo patia.
Oi.
Hui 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 hui. Chungwa.
Paka chini.
Ah.
Ah.
Nimekubali, nimekubali, nimekubali mzee Kisa Uji.
Bana. Wazee wenzangu, acheni kukata tamaa, twendeni. Dunia inataka hivyo, twendeni. Tukaishi dunia gani sasa? Na dunia ndio hii.
Wapo vijana ambao wanakuja wanataka ushauri kwako, ama vijana wanakupotezea, unaona kama mzee fulani Fido Dido hivi nini.
Wengi wanakuja sometimes hawanielewi mpaka wakalale, wakiamka ndio wananielewa. Yaani kweli no, niko hivyo mimi. Honestly, niko hivyo. Wanakuja.
Umepata hasara ama faida kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii? Maana siku hizi umekuwa ni balaa mpaka unaitwa mzee wa TikTok.
Dunia ndo inaoamua jamii. Umeelewa eh? Na kitu chochote kinatafuta sababu kwenye maisha. Si kupanga, au sio? Na iheshimu jamii. Mi wala siniite kwamba mzee wa kuchamba au nini, hapana. Mi natoa darasa tu ikibidi. Ndio hivyo tu yani. Lakini kazi yangu ni mziki. Hiki ki TikTok kimekuwa ni kama stepping stone.
TikTok kimekubusti kidogo kwenye kazi yako ya muziki na kupa faida hiyo.
Sio kidogo sana. Sasa hata mimi ukichunguza hii historia ilivyoanza ni kwamba mimi niliposti kitu cha just for fun. Na mtu anatafakari huyu mzee analipwa mshahara wake 300,000, iweje matumizi milioni na?
Na maisha hayo ya bongo tunatafsiri vipi kuondoa gharama kama hivi?
Ehe. Niliwahi kuhojiwa juzi live na redio moja. Walishtuka wao wakasema huyu mzee tapeli au mwizi, umeona? Au kamwe yani ana 300,000 alafu na gharama ukiziangalia ni kweli yani. Sasa nikamwambia sisi tulivyolelewa tangu wazazi wetu, kizazi chetu tunaishi kijamaa sana, ndugu jamaa, marafiki, majirani. Kwa hiyo ina maana mimi nikimuona Gangana pembeni pale pana mgahawa, tukisalimiana akiniambia kaa kunywa bia mbili au soda au kahawa, ni gharama zile. Sio lazima nitoe mfukoni kwangu, lakini the way I live ni kwamba zile ni gharama. Mtu kanipa lift kanipeleka Mbezi, ningelipa 15,000 mimi za taxi. Nimepanda gari ya Gangana. Gharama zile. Kwa hiyo nilijumlisha vile vitu nikatafakari na kutathmini kwamba da, wajua maisha yako juu sana, lakini bongo nzuri, bongo sihami mimi. Nchi nyingine watanielewa.
Kwa sababu ya kuna ujamaa fulani hivi.
Kabisa, kabisa.
Kwa kweli ukiangalia kipato hiko kidogo peke yake hauwezi kufanya mambo yote.
Uwezi.
Kwa hiyo kuna kipindi lazima done fulani hivi.
Aha.
Mtelezo kitonga hivi mwana vipi? Of course kuna picha hii niliona kitaulo chako nimekiziba hivi kidogo. Kulikuwa na comment fulani hivi, watu wakamtagi na Wolper hivi. Jacqueline Wolper hivi. Mzee ulikuwa unamtafuta huyu hapa kama na wewe kama ukajibu hivi ile comment hivi. Wewe na Wolper uhusiano ukoje? Mtu akamtagi akasema mzee wewe ndio huyu hapa, mtu akambesheni pale.
Nilisoma ile alisema kwamba yuko wapi namtafuta sijui. Alinogewa na yale maneno ya boksi la karata. Maana Wolper naye mashallah ukajaliwa bwana, Tusiwe wanafiki.
Ulishawahi kuwasiliana naye?
Hapana. Wolper mimi nawajua wale wanangu sana wale wote kina Kanumba marehemu Rei. Unaona eh? Yaani nawajua wengi sana, wengi mno. Na hiyo nyimbo nakwambia Just a Friend nimewataja wengi, hata Wolper yumo. Wala hajui kama nimemuimba. Lakini ni fahari yangu na kuona kazi anazozifanya basi. Lakini ni vijimambo tu vya mtandao.
Na kuna mtu mmoja akamwambia, alimfananisha huyu. Kwanza huyu unamjua huyu?
Inaangalia huko sioni.
Hapo vipi?
Si nani aitwa nani?
Na karibu kidogo mzee. Mzee wa kijana umeangalia mambo mengi sana, macho yanaanza kufifia hivi. Maana wewe ulianza kuona vitu vingi siku nyingi sana. Kwa hiyo macho ukungu hivi.
Silokole huyu. Au? Au si?
Onyesha kwenye simu zako hapa.
Huyu. Ndio yeye.
Ndiyo huyo huyo.
Ndio wewe. Ngoja.
Mtu mmoja akamwambia Lokole akizeeka atakuwa kama wewe. Vipi? Yuko anafaa kurithi mambo yako hayo unavyofikiri. Ukimfuatilia.
Huyu leo nimeposti mimi kwenye nani? Sijaposti, nimewatumia watu. Nimesema huyu Jay Maudaku na Karima Story ndo alonsababishia haya matatizo. Maana wameweka kwenye posti zao.
Sasa wamekusababisha matatizo, wamekuboost.
Sasa no, nashindwa hata kusafisha nyumba. Sasa wanitafutie house girl. Lakini house girl awe kanona kidogo. Asiwe box la karata.
Na home wajukuu wako wanakuwa wanafurahi sana mzee, maisha fulani fani nyingi nini.
Wacha wajukuu zangu, hata watoto wangu mimi naishi nao kama marafiki. Mtoto wangu wa kwanza si ndio huyo hapo?
Huyu ndo mtoto wako kwanza ambaye hataki kuonekana. Amesema hataki kuonekana.
Wa kike ametimiza miaka 40.
Okay. Hata usipate kuonekana mambo.
Poa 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 poa.
Okay. Mzee umepiga sauti fulani. Baba vipi mambo yake anayofanya hivi? Nyie mna proud yo ama hata usipoonekana mnafurahi tu.
Furaha, furaha.
Na watoto wanarithi mambo. Kuna mtoto ambaye atarithi fani zako hizo za kuimba nini na
Yani uzuri tuseme yani kwamba watoto wangu wote 7 wanaimba. Wote.
Okay.
Lakini hawataki tu kufuatilia ile nini. Sema huyu wa mwisho huyu Aisha, huyu last born huyu. Ingia Instagram yangu hapa utamwona kitoto fulani nimekivalisha headphone. Mimi nina kiji home studio changu kama hivi, mambo yangu nafanyia nyumbani. Kwa hiyo wakija wakijifeel vile na warekodi nini. Yupo Aisha mbaya sana.
Kwa kuimba.
Ai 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 ai. Nimempostia kaka yetu wa kwanza huyo Salim Kisauji wa Tanga. Alishangaa sana, sema huyu mtoto anatafuta nini? Kakupita mpaka babake. Kwa hiyo wanafuata fuata, wanazo zile genes za sanaa wanazo.
Okay. Kwa nini ulitoka Marekani ukarudi tena nchini hapa?
Kwa nini usiniambie kwa nini ulienda Marekani?
Vyote vinajibiwa kwenye swali hilo.
Sawa. Kwa nini nimeondoka Marekani? Marekani nimeenda mara mbili mimi. Marekani kwa naenda kama naenda Morogoro miaka yetu. Kwa hiyo
Kilikuwa kinakupeleka nini huko?
ni urafiki tu. Kuna mdada mmoja hivi alikuja huku kufanya research. Ule msaada tuliompa ndo alinipa mimi ofa. Sema siwezi kukulipa chochote, mamangu anahitaji kukuona wewe ni mtu wa aina gani, kwa nini umemsaidia kiasi hiki? Na uwezo wetu ni mdogo, lakini maana yeye alikuja na mumewe na mtoto mchanga. Mume akamtelekeza, akakimbia na mwanamke mwingine. Mimi na mke wangu ndio tukamlea yule dada na mwanawe mchanga mpaka kimekuwa, na lugha yake ya kwanza kuongea ni Kiswahili. Basi alipoondoka akatuachia vitu vyote mpaka gari. Kufika kule kumwelezea mamake, akamwambia huyu sio mtu wa kawaida.
Huyo alikuwa ni Marekani huyo dada.
Marekani alikuja kufanya research.
Na mtoto wakati anaondoka lugha ya kwanza ni Kiswahili alikuwa anaongea.
Yeah. Kwa hiyo mamake ndo akamwambia hapana. Nikaenda nikatembea miezi 4. Nikarudi huku, ile bahati alikuwa ni graduate student wa university, akahitimu, akaandika kitabu chake, akapata kazi, akaniomba nikamsaidie kumove from Boston to Indiana. It's about 2000 miles. Could drive a truck. Ni ghali kumkodisha dereva wa pale kuendesha kuliko kuwakatia watu wanne ticket kutoka Afrika.
No.
Nikamwambia still nakuja kukusaidia. Kwa hiyo nilipokwenda pale nikaamua at least let me stay, nikae kidogo.
At least upumzike, ushangae shangae na mengineyo ya kujifunza hiyo.
Nijue Marekani ni nini. Kwa hiyo nikawa na deal zaidi pale pale Indiana University. Na nikapata pia bahati ya kusoma audio technology. Kwa hiyo mimi kwa sound ni mbaya sana.
Kwa hiyo wewe sound engineer wewe.
Ai, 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 vibaya mno.
Na hizi mambo pia unatengeneza hizo beats nini nini.
Kila kitu. Mimi Adobe Premiere naisoma sana. Sipendi kukata tamaa na vitu. Nataka kujua kila kitu. Na Marekani nikaanzisha bendi ya taarabu pale pale chuoni inaitwa Toto Tundu. Nyimbo yetu Ushahidi ninayo imeshika kwenye 15 bora za Indiana. Umeona? Nimewafundisha wazungu kupiga taarabu, sio mziki mwingine.
Na wakati unaenda kule ilikuwa Babylon umeiacha huko ama ilikuwa bado wazo walikuwepo la uanzishaji?
No, Babloom ilishaanza. Mimi nimeondoka ndani ya Babloom nikawaachia kawa wanaendelea. Yeah.
Anasemaje familia yako ile, marafiki zako Marekani mpaka sasa hivi ama mshapotezana?
Ni miaka mingi maisha tangu 97. Ni miaka mingi. Sina tena marafiki kusema kweli.
Okay.
Muonekano wako huo, nywele hizo, style hiyo ndo utofauti wako mwingine huo.
Hizi nilikuwa na hamu nazo muda mrefu sana. Nilikuwa napaka super black na nasubiri zienee kote. Kwa sababu nazipenda sana nywele nyeupe. Kwa hiyo nimezisubiri sasa hivi naona bado hapa kidogo zibadilike na hapa katikati hapa kidogo. Nitaenda kwa Bitebo ataniweka sawa alafu
Mpige hiyo hiyo ya style hiyo ya nyeupe tupu hii.
yeah.
Okay. Mziki wa kwa tathmini yako, mziki wa taarabu utarudi tena kwenye enzi zenu hizo? Maana kulikuwa na mabendi mengi sana, ukiacha mbali hiyo Babylon, sijui East Africa, sijui nini ya zamani hayo, Bima nini, utarudi ama ndo mziki ule ndo umeshabadilika hivi?
Kwa kizazi hiki ndugu yangu, sidhani na teknoloji pia iliyopo, nafikiri mziki wa taarabu ulilalia zaidi kutegemea vyombo vile vya radio na hivi na TV, lakini sasa hivi zaidi ni social media. Alafu vijana wa sasa hivi hawataki kutunga, wanatumia tu rasilimali za wazee wao. Ukifika wataimba nyimbo hizo hizo zilizotungwa na wazee. Mimi niliwahi kuwapa usia nikamwambia tumieni njia walizopita wazee wenu na nyinyi mdandie humu mtunge vitu vingine. Sio babako kakuachia jumba la gorofa Kariakoo hata kulifanyia repair ulifanyia, si litaoza. Sasa hata hizo nyimbo watu watachoka kuzisikiliza, toeni nyimbo. Lakini tangu niwaambie, nafikiri huu mimi nilifurahi sana ule ujio wa Mzee Yusuf kipindi kile. Sisi
Na wewe ulishawahi kufanya kazi na Mzee Yusuf eh?
mara moja moja kazi private yani. Lakini nilifurahia sana ule ujio wake, akaiboost ile taarabu, akatokea Isha Mashauzi. Nikasema sasa hiyo inakwenda sasa inakuja. Lakini sasa baada ya pale Mzee Yusuf kustaafu tena da. Kaona je, wazee turudi tena nini? Maana naona vijana hawataki.
Lakini amerudi tena.
Nimesikia hiyo habari lakini sidhani kama
Atarudi tena kwenye kiwango kile.
Watanzania ni ngumu kuamua, lazima tuwe wawazi. Mzee Yusuf ni mwanangu sana. Lakini pengine njia aliyorudia
Sio.
au kuna mtu kamshawishi, sivyo?
Na wewe pia ilikushangaza ile kuondoka na kurudi tena.
Ilinishangaza. Nilinyong'onyewa, sio kushangazwa tu, nilinyong'onyewa kwa sababu alikuwa amelishika soko kwa kweli. Na sometimes pengine waweza kumlaumu, lakini labda alikosa baadhi ya support au watu walikuwa wanamtumia vibaya. Kwa sababu mtu wajua, hata mimi hii nafasi kama hii nashukuru jamii imenifikisha hapa. Nimejulikana zaidi japokuwa wazee wenzangu wananijua, lakini siwezi kuimanage.
Yeah, kwa sababu watu wasema vijana sasa hivi ndo hawakufahamu. Watu wanajiuliza huyu mzee vipi, kumbe wengine wanasema huyu mzee ni wa zamani, huyu mzee ndio hivyo nakumbuka hiyo hiyo nakukumbusha.
Waulize kina Bob Junior, kina Diamond, Alikiba, wote hawa.
Vijana wako maeneo yale.
Hata kwenye Instagram yangu utaona niko na Alikiba anaimba, anaipenda sana nyimbo yangu Eda uko wapi? Ame selfie hivi. Kwa hiyo wananijua, sema wako tight na maswala yanakwenda speed sana. Kwa hiyo nashukuru vijana wa sasa pia watapenda kuelewa, wafuate nyayo tu kikubwa.
Okay. Hebu wimbo wa tusikumbuka kidogo Edo. Nafikiri moja kati ya ngoma zako kali sana hizo eh?
Ulipo sipafahamu Eda umenikimbia, nimeingia wazimu nazunguka na dunia, nikaja Dar es Salaam, Eda umekwenda Mbeya, Eda uko wapi? Ninakutafuta. Yaani hizi zote nimezirudia
Ngoma fulani za zamani, sio kukumbuka hizo ngoma hizo.
sasa hivi ukizisikiza sasa hivi YouTube hapo nimezirudia na mitindo ya kisasa.
Conversion ya sasa hivi.
Bwana we, kuna producer mmoja anajiita Blaza huyo. Yule mtoto
Mtu mbaya.
mtu mbadi yule.
Unasema mtu mbadi.
Yule akutane na Hamadi, huyo Hamadai.
Unasema hizi ni cheche.
Halo.
Lakini madai kundi lake nalo limekufa.
Hakuna kitakachodumu milele wala Uislamu. Pengine ndio njia yeye kutoka. Mi kuna sehemu fulani nilikuwa napenda sana kukaa. Kila siku ya Mungu walinikorofisha siku hii. Washanikorofisha kama mara 10 mara ngapi. Nikasema nahama siji tena.
Ukapotea.
Nimepotea sikukaa pale mwezi mmoja, nimeitwa mzee wa TikTok. Pengine ningekaa pale singepata hata mawazo ya kutunga si bongo.
Sasa hivi watu wanakutafuta sana mzee wa TikTok.
Nipo bana, mimi ni mtu very social, niko normal na nitaishi maisha yangu haya normal.
Ile Instagram yako unajitaje Instagram yako?
Tufurahi tu. Mitandao yangu yote inaitwa Bablum Kisauji. Mimi sina jina jingine.
Bablum Kisauji. Kulikuwa na mama mmoja hivi. Hivi Nasma pia alitoka kwako? Alitoka Bablum?
No, kipindi natoka Unyamwezini nilipotaka ile Bablum irudi kwenye chati.
Unyamwezini na maana mbele. Au Marekani.
Marekani.
Ndio hiyo kipindi Marekani kumbe ndio Unyamwezini. Oh, kilijua Tabora hivi nini?
Ah, okay.
Kumbe ulipotoka zako mbele.
Sasa kundi la Muungano kidogo lilikuwa limefifia fifia kidogo.
Muungano group, Muungano Kacha group sijui hivi.
Sasa ili uwe kwenye chati lazima utafute mtu ambaye kama vile nani Barcelona lazima mnunue Messi mfano. Sasa mimi nikasema huku Toti kuna Khadija Kopa, mimi lazima nimtafute Nasma. Kwa ndo.
Na kipindi kile ushindani ulikuwepo sana.
Umeona?
Jakopo huku Nasma, sanamu la Michelini.
Wewe bwana.
Na uliandika nini pale ule?
Ile zilikuwa za Toti na Muungano wale.
Ile ilikuwa Muungano ile.
Sisi tuliimba kwa fedha gani omba omba na yule mama. Alitusaidia sana. Kwa hiyo nikamnunua Muungano. Ndio nikamleta.
Na kipindi hiko Bablo Mtanga yenyewe ilikuwa ni balaa.
Tanga tulikuwa hatuna mpinzani, na maana nikaona mimi hapa siwezi kupanda. Maanake sina wa kushindana naye. Na biashara yote lazima kuwe na competition. Ndio nilipokuja nikaingia katikati ya Toti na Muungano.
Kazama pale.
Asu huyo.
Changua kutu. Bala sijui nani.
Kipa kaanguka.
Chiali. Unakumbuka lakini ushindani nini mziki enzi hizo ulivyokuwa eh?
Raha sana. Tuna yale tunakuwa tunawaachia wapenzi, lakini sisi kama viongozi tunakutana, bana, sasa mwenzako anaanguka inakuwaje? Wewe tupige mpambano. Mama maisha yanakwenda.
Wapenzi nao vipi wanakupigia zile baada tumemisi hayo mambo ya zamani, mziki ulivyokuwa nini nini.
Wakubali tu matokeo, mziki upo na sehemu tunazopiga pia tunapiga.
Mnarudia hizo eh?
Yeah. Wakiingia YouTube watafurahi sana na Instagram. Ai ai, ndo
Ambapo ndo mzee Kisauji eh? Umesema unaitwaje? Bablum Kisauji.
Bablum Kisauji.
Na YouTube vile vile Bablum Kisauji.
TikTok Bablum Kisauji. Wapi kila mahali.
Babu wa TikTok.
Naam.
Mzee baba.
Niambie.
Nakubali. Yaani mpo wengi TikTok wazee.
Ona. Watatoka tu, natamani wazee njooni TikTok.
Waje.
Njooni, Tuwakomeshe watoto, tuwatie adabu.
Mzee kula tano tumemaliza good vibe fulani.
All right, pamoja sana.
All right.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.